Kwa hiyo nimekuwa na heshima kubwa sana kumkaribisha katika mashindano haya, aje awe mgeni rasmi, lakini akabidhi zawadi kwa wale ambao wameshinda. Kwa yote haya nilipenda tu nikupe taarifa kwamba ni kwa mara ya kwanza mashindano haya ya Nyegezi VIP tunayaita ni raundi ya kwanza Nyegezi VIP. Na kijiwe hichi kama unavyojua ukiona zamani kiliitwa mahakamani, lakini vijana wenyewe walipendekeza hilo jina la Nyegezi kiitwe hivyo. Kwa kuwa ni mara ya kwanza nimekumbana na changamoto nyingi sana ikiwemo udhamini. Haya nimeandaa mimi kama mimi sikuwa na udhamini, lakini pia nikapata heshima kubwa kukuita, na pale ambapo mtaendelea kunipa nguvu, maana yake mtanipa nguvu ya kuendelea kuiandaa zaidi. Kwa karibu uweze kusalimia vijana, lakini kukabidhi zawadi.
Nataka nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwapongeza sana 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 wale wote ambao wameshiriki, washiriki wote 16, naomba tuwapigie makofi. Na nyewe wote mmeona mshindi amepatikana, lakini vijana wote walioshiriki wana uwezo mkubwa sana. Mimi binafsi nimefurahia mchezo, hongereni sana sana sana. Na nichukue nafasi hii kukupongeza pia ndugu yangu Jose kwa hatua hii ambayo umeianzisha na uwekezaji huu ambao ndio kufanya. Tusichukulie mchezo huu wa pool table kama ni mchezo wa uhuni, ni mchezo kama michezo mingine rasmi ambayo imesajiliwa. Na mimi natamani endelee kuwaasa, tuendelee vijana wenzangu kwamba tutumie michezo hii kama burudani, kucheza katika ile muda ambao serikali inatuendelea kutuelekeza tucheze katika ile mida ya ziada ambayo ni muda wetu wa mapumziko. Mimi naamini vijana wote wenye Nyegezi ni vijana ambao wanajishughulisha na shughuli zao za kila siku, na mimi nawapongeza kama tunavyofanya shughuli zetu tunapopata ule muda wetu wa ziada ambao tuna refresh mind. Lakini naomba Jumapili nyingine kama hii kuwe na shindano kama hili, wale vijana ambao walichangia chochote kwa ajili ya kucheza na zile gharama ambazo wamezitumia kwa ajili ya kuendesha shindano, mimi nitazitoa, na wale vijana wasitoe zile gharama ambazo wamezitoa. Wale washiriki wote walioshiriki wote wasitoe zile fedha ambazo wamezitoa kwa ajili ya kucheza, mimi nitazilipia zote, wote 16, na zawadi tutamkabidhi Jose kama mlivyoratibu michezo yenu. Sisi hatutaingilia, tutasimamia kwa utaratibu wenu nyie. Hii ni kuonyesha tu namna gani tunaendelea kuheshimu hichi ambacho kinafanyika, lakini na sisi pia tunajishughulisha na shughuli zetu za kila siku. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumekuja na marafiki zangu anaitwa Mr. Faida, kuna John Walter, kuna Jembe Graphics, kuna Baraka na wengine wapo.
Tatu, Saidi Kaisi,
Saidi.
makofi makubwa kabisa kwake. Simba mtoto wa nyumbani hajawahi kushindwa.
Jamani, huyu Saidi Kaisi bado amekuwa classmate wangu. Amepata shilingi ngapi mshindi wa tatu? 10,000. Na muongezee 10,000.
Safi kabisa. Yaani hivi, yaani iko hivi, zawadi hazijatolewa mpaka zitolewe. Na tumshangilie kwa makofi makubwa kabisa Hamisi Maswaga.
Mimi naomba tumpatie 50,000, Luka 10,000, Lucas Mondo ongeza 10,000, John 10,000, John 10,000, Lucas Jembe ifike hata 60,000. Ongezeni hela hapa, mshindi wa kwanza. Ongeza 5,000, 5,000, 15,000, 50,000, John Jembe, twende 20,000. Baraka. John Walter. Bado 20,000. Okay, asante. Anamkatia, anamtumia kwenye simu, sio. Hata mimi mwenyewe nitaongezea, tutamkabidhi 100,000. 25. Mimi nitamwongezea 25,000, itakuwa shilingi 50,000. Naomba tupige makofi. Hongereni sana sana sana. Mimi niwapongeze, tutakutana wakati mwingine.